Bado tupo hapa maeneo ya Kibaoni, Kiprefti hapa Kibaoni, tunaendelea kukusanya maoni ya Watanzania tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya tiba asili, hususani dawa ya 4A9 ambayo iko chini ya T.R.Msigwa. Kwa hiyo tunakusanya maoni tofauti tofauti na Watanzania watakwenda kuzungumza nini maoni yao, nini ushauri wao kuhusiana na swala zima la tiba asili hususani 4A9. Kwa hiyo pembeni yangu hapa nipo na Watanzania ambao naenda kuzungumza nao hivi sasa. Blaza, habari?
Bwana salama bwana.
Habari ya shughuli.
Nashukuru Mungu, shughuli zipo, tunaendelea kama kawaida, tunaendelea kupambana.
Wewe ni mkazi wa eneo hili au upo tu hapa kwa ajili ya shughuli za utafutaji?
Mimi sio mkazi wa eneo hili, tuko tu hapa kwa ajili ya kutafuta riziki nini ili mambo yaende.
Sawa. Tunapozungumzia tiba asili, wewe unaelewa nini?
Tiba asili ninachokielewa mimi ni tiba zile zinazotokana na dawa za mitishamba, yani za miti ndio ninachokifahamu mimi, ambazo ziko tofauti tofauti na zinatibu maradhi tofauti tofauti.
Sawa. Timu ya 4A9 inapita mtaani ya kukusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania kuhusiana na dawa hiyo ya asili ambayo inafanya vizuri katika maeneo tofauti tofauti. Je, wewe una maoni gani au unashauri nini juu ya masuala haya ya tiba hizi asili?
4A9 mimi nimeisikia kwamba nilikuwa nasikia matangazo yao na pia nilikuwa nasikia watu mbalimbali ambao waliopata tiba kule kwenye 4A9. Kwa hiyo mimi binafsi sijawahi kutumia dawa zao za 4A9, lakini kuna watu ambao walitumia dawa zao na ukiwauliza maendeleo wanaona kwamba maendeleo yako vizuri, na kwa manake kama ni vizuri manake zinatibu. Kwa hiyo kama zinatibu mimi nashukuru vizuri, waendelee kutoa huduma hiyo, kwa sababu watu malazi yako mengi sasa hivi, yako mengi na watu wengi wameshazichoka dawa hizi za mahospitali. Kwa hiyo zikipatikana hizo dawa asili ni vizuri zaidi, ni vizuri zaidi kwa sababu zinatibu.
Kwa uelewa wako na ufahamu wako, kuna utofauti gani ambao wewe unauona kati ya tiba zetu hizi za asili na tiba hizi za kimagharibi, tiba za kihospitali?
Mimi naweza nikasema kwamba tiba za hospitali ni madawa ya miti shamba, lakini tofauti tu ni kwamba zenyewe zinapitia process mbalimbali za utengenezaji mpaka kupatikana kidonge, lakini za miti shamba zinakuja mti kama jinsi zilivyo, labda zinatwangwa tu unakuja unga ule. Kwa hiyo tofauti tu labda iko hapo kwamba huku hazina makemiko, lakini huku nani za miti shamba hazina makemiko katika utengenezaji, lakini zile za vidonge zinakuwa zina makemiko. Kwa hiyo hizi ni asili, ndio maana hizi zimeitwa asili kwa sababu hazipitii process zingine zozote zile. Kwa hiyo hizi mimi nahisi hizi ni nzuri zaidi kwa sababu chemical tunachokijua ni pia ni sumu kwenye mwili wa binadamu.
Sawa. Labda wewe kwa umri wako ambao uko nao, kuna labda mtu yoyote ambaye unamfahamu au uliwahi kumuona ametumia tiba ya asili au ametumia tiba ya 4A9?
Mimi babangu alitumia tiba asili, lakini hakutumia 4A9, ila aliwahi kutumia tiba ya asili. Alikuwa anaumwa, kuna ugonjwa fulani hivi wa mgongo. Ugonjwa nani wa mgongo alikuwa anaumwa, akawa ametibiwa tu na tiba asili, akawa anatumia hela nyingi sana. Sasa dozi kule unaweza kuambiwa 60,000 mara 80. Kwa akawa ametumia pesa nyingi sana, lakini bado akawa lile tatizo lipo. Kwa alipopata tu tiba asili, kuna mtu alimshauri akawa ameenda kwa dokta fulani anatoa tiba hizo za asili, akawa amempa naniliu ile dawa, Ametumia, maendeleo yakawa mazuri na anaendelea vizuri mpaka sasa hivi.
Sawa. Je, nini ushauri wako sasa kwa wataalamu wa tiba asili hususani dawa ya 4A9?
Mimi ninachowashauri wataalamu wa tiba asili watuletee kweli dawa za tiba asili, sio tu kwamba bana na namna gani vipi, waende huko watafute kweli tiba asili, wafanye utafiti kwamba bana kweli huu mti unatibu, watuletee. Watu wapo watanunua ili kutibu maradhi, kwa sababu maradhi haya yapo na watu dawa za hospitali wameshazichoka. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo kwamba watafute kweli, wafanye utafiti, wajikite zaidi kwenye utafiti wa madawa.
Sawa. Baada ya kumaliza tafiti zake huyu mtaalamu wa tiba asili T.R. Msigwa kwa sasa anakusanya maoni ya Watanzania kufahamu maoni yao ni nini juu ya 4A9. Je, kwa uzoefu wako ulishawahi kuona kuna timu yoyote ya tiba yoyote ambayo ishawahi kuwatembelea wananchi kukusanya maoni?
Mimi ni kwa mara ya kwanza ndo nakutana na timu kama hii ya 4A9 imekuja kukusanya maoni kwa Watanzania. Sikuwahi kukutana na timu nyingine yoyote, hii ndo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni njia moja hapo nzuri, kwa sababu unakuja moja kwa moja direct kwa wadau kutaka kujua matatizo yao na kukusanya maoni yao kwamba baada ya matumizi ya dawa hizo nini matokeo yake. Ni vizuri kuliko wengine kwamba wanakuuzia dawa alafu akikutokomea ndo ametokomea moja kwa moja bila kujua impact yake ya dawa ambazo alizoziuza. Kwa hiyo ni hatua nzuri na ni vizuri kufanya hivyo, kujua kile ambacho ulichokifanya impact yake ni ipi.